Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila shaka kila mmoja anapenda kuwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peponi, lakini man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayefanana na watu fulani basi atakuwa miongoni mwao. Haya ni maneno ya Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama sisi tunataka kweli kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima Mtume mwenyewe awe ni mfano wetu, kigezo chetu, bali awe ni kiongozi wetu katika kila jambo kati ya mambo ya dunia hii, hatimaye akhira tuwe naye katika Jannatul Firdaus, mimi na wewe mpendwa mtazamaji. Jana nilikuwa nafuatilia muhadhara mmoja muhimu kabisa ya shekhe wetu mmoja ambaye anaitwa Abul Hasan Al-Hinai. Aligusia jambo moja muhimu sana, ikawa ni wajibu kwangu kumfikishia kila Muislamu duniani kile ambacho nimekipatia faida kupitia shekhe huyu, Allah muhifadhi na ambariki. Anasema ili mtu uweze kuilea nafsi yako kisunna, uende sambamba na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jitahidi uwe na tafakari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuzuru, anakutembelea, unakuwa naye sambamba kila mwezi, wiki moja. Na bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutafakuri tu mtu kwamba Mtume ndiyo ni mgeni wako ambaye anakutembelea, amekuja nyumbani kwako, akawa na wewe masaa yote. Bila shaka Mtume akishakuwa yupo tayari, upo naye, utajitahidi sana uwe unakwenda sawasawa na sunna na kwa vile alivyotaka yeye sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, Mtume akishaingia tu katika nyumba yako, basi bila shaka utajitahidi sana uende vizuri kimaisha pamoja na mume wako, pamoja na mke wako katika malezi ya kumlea mtoto wako, bal utajitahidi mambo mengi sana ambayo yapo katika nyumba yako kama hayaendi sambamba na sunna utayaficha, utayatoa, na yale ambayo yanayokwenda sawasawa na maamrisho ya Bwana Mtume utayadhihirisha, yawe mbele yake ayaone, bali ukijifakhirisha mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda ukataka kutoka naye sallallahu alaihi wasallam kwenda naye nje pale unapotoka nyumbani katika asubuhi ya siku ya pili, basi utaona haya kwamba labda hujahifadhi dua ya kutoka nyumbani, na huenda ukamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam asome dua ya kutoka nyumbani kwa sababu haujahifadhi dua hiyo. Na mara tu utapotoka pale nje ukaona na jirani yake ule ambaye labda miezi hujasema naye, hauzungumzi naye, mmekasirikiana, huenda kwa sababu Mtume yupo nawe na unajua kwamba amehimiza kuwa na haki za majirani, tuwape haki zao, basi uende ukamtabasamia, ukamchekea, ukazungumza vizuri na jirani yako. Nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukirudi nyuma kidogo, huenda usiku wa jana ukiona Mtume sallallahu alaihi wasallam na unajua kwamba labda kesho itakuwa ni Jumatatu, utaamua kula naye daku na utasali naye kiamu. Yote kwa sababu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo nawe. Utatoka labda na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zenu, katika gari, akiwa wewe ukiwa wewe ndio dereva na Mtume yupo karibu nawe, basi bila shaka wakati upo barabarani ukiona wale walala hoi barabarani ambao labda ukiwahini ukawahiliki, basi utawaamkia na huenda ukatoa sadaka ya kuwapa wale ambao ulikuwa ukiwadharau. Na katika safari yako ya barabarani wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda ukajidhibiti na kanuni na sheria za barabara. Kwa hivyo katika sehemu ambazo labda spidi ni 100 utakwenda 70 au 90 au 100, na sehemu ambazo haifai ku overtake huto overtake, sehemu ambazo hazifai kusimama hutosimama, sehemu ambazo ni parking za walemavu hutosimama pale. Yote haya kwa sababu upo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazini, utapofika kazini, bila shaka miamala yako, wale watu ambao kila siku walikuwa wakikuijia unaambia njoo kesho, njoo kesho na njoo wiki ijayo, na kazi nimeshughulika, nimetoka likizo, wote kwa jumla jamala utamalizia kazi zao katika siku ile, kwa sababu Mtume amekaa karibu nawe. Huenda wakati umekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa na tasbihi nyingi, dhikri nyingi, utafanya kazi kiaminifu kabisa bila kuharibu kazi, na utakuwa umefika kazini aslan katika wakati ambao unatakiwa ufike, na utatoka katika wakati ambao unatakiwa utoke, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo nawe. Bal utabadilisha matamshi yako ambayo ulikuwa daima ukiyatamka mbele za watu, labda huenda matusi, labda huenda Kukejeli watu, kuwacheka watu, kudharau watu waliokuwa na cheo duni kuliko wewe. Utamhurumia aliye duni, utamshukuru aliyekuwa juu yako. Yote haya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na bal huenda mtu akakuletea muamala au makaratasi ambayo yana riba au yana uharamu ndani yake, ukakata kabisa kufanya hiyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo pamoja nawe. Hivi tuone katika maisha yetu ya kawaida haya, hivi tuna ulazimu wa kuwepo Mtume pamoja nasi ili tujidhibiti? Na hal je, tukifa katika hali hii ambayo Mtume hayupo katika maisha yetu wala katika akhlaqi zetu wala katika tabia zetu, tutakwenda kumridhisha Mtume siku ya Kiyama? Je, Allah mtukufu atakuwa radhi nasi? Tusubiri mpaka litokee janga au awepo Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo nasi ndio tutekeleze maamrisho yake na sunna zake? Lazima tuwe kama kweli tunatamani kuwa naye sallallahu alaihi wasallam. Innal muhibba lilmuhibbi mutiu, hakika kama unampenda Mtume utamtii, kwani mpenzi daiman humuitikia, humfata, hufanana na yule ambaye anayempenda. Sijui faida gani ambazo unazipata kupitia maneno yangu haya, mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji, mdau wangu, ili iwe ni mwongozo kwangu na kwako, na kama nitakuwa nimesahau kitu nikumbushe, ili tulikamilisha hili, tuende sambamba na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia leo usisubiri mpaka Mtume awe nawe ili ufunge sunna. Usisubiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam awe nawe mpaka ufuge ndevu. Usisubiri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awe nawe ili ufanye yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafariki, lakini tunaweza kuwa hai naye kwa sunna zake, tunaweza kuwa sambamba naye kila wakati. Sharti tujipambe na yale ambayo au ni maagizo ambayo aliyokuja nayo. Fidaka ummi wa abi, fidia yangu kwako ya Rasulullah ni mama yangu aliyenizaa na baba aliyenizaa na kila kitu ambacho tunachokimiliki. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.